Na ajue vita inatokea wapi. Sikia, mahali ambapo unaweza kukaa inaweza kuwa moja ya sababu ya vita ambao uko naishi katika maisha yako, sababu wako watu walitokaka kwenye walikuwa salama, lakini sababu ya kwenye walifika wakaenda kukaa, wakakutana na vita. Kwa nyumba ambayo uliweza kupangia, uliweza kukuta vita. Kuna watu ambapo alitoka na jamaa yake, kwenye alitoka walikuwa sawa, lakini kwenye anaenda kuikaa kuingia katika nyumba ya kupanga, hasa kwa wandugu ambao sisi ambao tuna tabia ya kupanga kwa manyumba, sababu mtu yote atembeake na nyumba, mtu yote akuwake na posibiliti ya kukuwa na nyumba. Ni kweli kupanga si zambi, ni kweli kupanga si mbaya, lakini unapanga wapi? Nini unafanya wakati unapopanga? Unajivunia sababu unakuta nyumba nzuri, unajivunia sababu unalipa mali yako, lakini ujue ya kwamba chenye ulikikuta pale kinaweza kuanza na wewe vita. Na sababu ya hiyo, watu wengi leo wanaacha maisha yao inapondekana, inaingia katika magonjwa. Alitoka kukuwa magonjwa, lakini vile ataingia tu kwa ile nyumba, basi maprobleme itaanza. Kundoa kutaingia fujo, kwa watoto kutaingia fujo, magonjwa inatawala kunyumba, na esprit ya blocage, pepo moja ya kufunga baraka, watu hakuna tena kuendelea mbele. Probleme ni gani? Fasi ambao ulifikia. Ninajua uko na franka, nyumba yote utapenda utalue, lakini ujue usipojua kuanza kuombewa kwa ile nyumba uko naenda kuingia, au kwa ile nyumba ambayo uko naishi, au kwa ile fasi ulijengea nyumba yako. Ni kweli wewe ulijenga ile nyumba, lakini ujue siri ya ule udongo iko pale. Nani alikuwa kwa ule udongo? Alikuwa mtu wa imani gani? Alifanyaka nini? Aliacha anazika nini? Katika nyumba uliingia, kuna fasi ambao uliweza kukuta vitu ya giza, sababu imani ya mwenye alikuwa pale wewe uijue. Angalisho, sikia, Amaleki alipiga Israeli sababu tu ya Israeli kwenda kukanyaka kuudongo wa Amaleki. Israeli akaanza vita, Israeli ya kukombana na Amaleki, Israeli ya kumkosea Amaleki, lakini sababu tu alienda kuingia kwa udongo wa watu akaanza vita. Usisahau ya kwamba Yakobo alienda sababu ya kuishi kwa Labani, sababu ya kuishi kunyumba ya Labani. Yakobo akaanza vita, vita ikaharibu tabia ya Yakobo. Haikuwa ya wanawake wawili, lakini sababu tu fasi alienda kuishi, influence ya milie ikamfanya Yakobo akuwe poligame. Sikia wewe mwenye uko na sikia, ujue ya kwamba nyumba ambao uko naikalia, ujue hata uliiuzaka, hata uliijengaka, kama haiombewe, ujue ya kwamba kuna vita ambao itakukuta na kuna vita ambao tayari ilishaanza kukutesa. Utaanza kuta mandoto za mubaya, mamagonjwa ya mubaya yenye isikie dawa, matabia ingine inaanza kuja yenye na lengo ya kukuharibishia maisha yako. Kuna hasara juu ya fasi ambao uko unaikalia, kunyumba uko unapangia. Angalisho sana sababu ya nafasi. Ni kweli Mungu alimwambia Yoshua, kila fasi miguu itakanyaga na kupatia patakuwa pako, lakini ujue ya kwamba kama Mungu alisema kila fasi miguu itakanyaga nitakupatia utapatawala, akukuwake utawala pasipo kuanja vita. Unaweza kuanza vita sababu ya fasi ulifikia. Unaona nini kwa nyumba yenyewe uko napanga? Kazi gani ulifanya kusudi kuingia kwa ile nyumba? Kisha kujenga nyumba yako kwa ile udongo uliikuta, unajua kulikuwa nini? Eske uko tayari kupigana ile vita? Angalisho, usiingie kwa nyumba pasipo kuiombea. Hata uliuza kiwanja, unatisa kujenga batoto bangu, inabidi tumkalamkie shetani, maana siku tulizo nazo ni siku za hatari.